Ameyasema hayo jijini Dar es Salaam katika hafla ya makabidhiano ya gari la huduma za dharura, yani ambulance, la Kituo cha Taifa cha Kuratibu Matukio ya Sumu zinazofanywa na Wakala wa Maabara ya Mkemia Mkuu wa Serikali.
Swala la matumizi ya kemikali zenye sumu kwenye shughuli za kila siku za mwanadamu zimekuwa ni makubwa siku hizi, na hivyo kuwa na kituo cha kitaifa chenye kuratibu matokeo hayo kwa lengo la kulinda afya za watu na mazingira halina budi kupewa kipaumbele. Ndio maana sasa wizara imeongezea jukumu hili la kuanzisha kituo cha kuratibu matukio ya sumu nchini, na kutokana na tumeliongeza hili jukumu kwa sababu tunaamini mna uwezo na weledi wa kuifanya kazi hii vizuri.
Naye Mkemia Mkuu wa Serikali ya Muungano Profesa Samuel Manyele amezitaja baadhi ya changamoto za taasisi hiyo kuwa ni pamoja na kulazimika kufanya uchunguzi wa vinasaba kwa kurudia kutokana na baadhi ya sampuli kutokidhi kiwango kunakosababishwa na njia zinazotumika katika uchukuaji, uhifadhi na usafirishaji wa sampuli hizo, ambapo hatua ya awali ya mapendekezo ya kutunga sheria ya mkemia mkuu ilishafanyika.
Kuanzishwa kwa sheria ya wakala kutatoa mwongozo wa kisheria kuhusiana na kazi za wakala kwa serikali na vyombo vyake, taasisi mbalimbali za umma kwa ujumla.
Balozi wa Japani nchini Tanzania Bwana Masaharu Yoshida amesema msaada wa gari hilo unatokana na uhusiano uliopo kati ya Tanzania na Japani ulioasisiwa tokea uhuru, ambapo kati ya magari 265 ya aina hiyo yaliyotolewa na Japani kwa nchi za Afrika, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pekee imeweza kupata magari 83.
Jumuiya ya magari ya zima moto ya Japan imekishatoa magari yapatayo 265 kwa nchi za Afrika. Kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pekee, jumuiya hii imetoa magari 83 ikiwemo ya zima moto yapatayo 53.
Katika hafla hiyo, Balozi Yoshida alimkabidhi Waziri Ummy gari la huduma za dharura iliyotolewa kwa msaada na shirika la kukabiliana na majanga ya moto la Japani, ambapo pia alizindua cheti cha ithibati ambayo inaitambulisha maabara ya mkemia mkuu kimataifa. Kutoka Dar es Salaam, Edward Luswaga wa ZBC.